Karibu wewe mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu siku ya leo. Nakukaribisha pia kwa moyo mkujufu na najua mahali ulipo unaendelea vizuri. Na kusihi usubscribe tafadhali kama hujawahi kusubscribe, na pia uweze kucomment kuhusu video zetu, na pia unaweza kusambaza hizi video zetu ili tuweze kuendelea pamoja na Mungu atakubariki. Naam, leo tumeonelea tuwaletee hapa studioni kamati nzima ya ranchi ya Kishushe. Na Kishushe kama pengine hujui ni ranch ambayo iko katika eneo bunge la Wundanyi ndani ya kaunti ya Taita Taveta. Tumewaleta hapa ili waweze kutuelewesha, je, huu mkataba ulikuwa kati yao na mwekezaji ni wa aina gani na ulivunjwa kivipi? Karibuni. Nawaona mmeketi hapo vizuri. Karibuni katika studio zetu, na huu ni ukumbi wako, na tutazungumza nanyi mmoja baada ya mwingine. Tutazungumza na chairman, tutazungumza pia na wanachama kadhaa waweze kutuelewesha maelewano yao na mwekezaji yalikuwa ni vipi. Tazama. Naam, chairman, naona umekaa chonjo kabisa kuweza kuanza mazungumzo yetu, lakini tunaweza tukatumia Kiswahili kwa sababu ya wenyeji wengi waweze kuelewa ni kipi mnazungumzia.
Sawa sawa, asante. Lakini saa ingine nitaweka Kiingereza, nimekizoea sana. Once in a while nitaweka Kiingereza.
Sawa sawa, utatumia Kiingereza, lakini sasa hivi tutumie Kiswahili. Karibuni katika studio zetu tuweze kuendelea. Mwenyekiti, na huu mvutano wenu kati yenu na mwekezaji ulitokana na nini?
Tunalalamikia juu ya Samrudha Resources, kampuni ambayo sasa imekuwa ikichimba kwa muda wa miaka 5 hivi ikichimba iron ore, Kishushe Ranching Cooperative Society. Tulianza nao vizuri, lakini wakaanza kukiuka maagano na taratibu tuliyowekeana katika mkataba, na mwaka wa 2020 ikabidi tuwachomoe, lakini wakakimbia kotini na court order ikawarudisha. Baada ya kuwarudisha kotini, imekuwa ni changamoto, imekuwa kwamba wanafanya wanalotaka. Kumbuka hii ni kampuni ambayo si ya hapa Kenya, ni kampuni iliyotoka nje, na hatupingi foreign direct investments, hatuzipingi, lakini ukorofi na ukora na kudhulumu watu ndio hatutaki.
Mwanachama mwingine, wewe Mary, tupatie kwa kifupi tu kuhusiana na hilo hilo kwamba mwekezaji na nyinyi mlikosana kwa sababu gani?
Tumeona malori nini zikibeba. Mbeleni tulikuwa tunapewa, tulikuwa hata na kamati ambayo tulikuwa tunaita Trust Fund Committee, na ilikuwa inapewa hizo venye mwenyekiti ameeleza. Kuna benefits fulani wanapewa, wanagawanyia wananchi, lakini tangu huyu bwana aingie amekataa kukutana na wananchi, na hata alivyolazimishwa kuja akatuuliza, "Nyinyi si wajui wananchi?" Hawajui wananchi. Kwa hivyo ninaona ni kama mmeniita kuniangalia kama msanii. Kwa hivyo zile lugha alikuwa anaongea pale ni kama za kututusi. Kwa hivyo sisi tumevumilia hiyo miaka 5, tumechoka, na saa hii mimi naweka mguu chini na wale ambao tuko nao nyuma, tukisema hakuna chenye kitafanyika bila sisi kuhusika. Basi tumechoka, tumechoka na mateso.
Matilda, pia wewe tueleze kuhusu mvutano huo japo kwa kifupi.
Naitwa Matilda Walego, mzaliwa wa Kishushe, tena mimi ni memba wa Kishushe Ranch. Huyu bwana amekuwa mnyama, amekuwa si binadamu tena. Kwa sababu gani nasema hivyo? Huyu bwana anatumia zile pesa ambazo amepata katika shamba la Kishushe Ranch kugandamiza wenyeji wa Kishushe na pia ranch kama mwenye shamba. Kwa sababu huyu bwana mnapomtaka kuongea naye, mnapomwita, yeye haji, atakataa, na kwa sababu ako na magodfathers wake anasema kwamba yeye serikali yote ni yake, ameiweka kwa mfuko. Sasa mimi nashindwa, anaiweka kwa mfuko, na sisi ndo tulimchagua our rais, na tulimchagua kwa sababu alisema yeye atatazama ama ataangalia ama atazingatia sana wale watu wa chini, mahustlers. Na tukashukuru Mungu our rais alipopata hicho kiti. Lakini ajabu ni kwamba hao wenye pesa wamerudi sasa ndio wenye nchi. Mtu anafanya kazi, hana consent ya land owners, hana mining license, na ako hapo anafanya kazi yake free. Je, tunauliza, tunajiuliza hivi, tunakosa jawabu. Mtu atawezaje kuja kwa nyumba ya mtu aingie mpaka bedroom na mwenyewe hataki kumtambua, hataki kutambua mwenye nyumba?
Nikirudi kwako chairman, kwani sheria inasemaje? Sheria ya madini inasemaje?
Mining Act ya 2016 ni kitu kilichofanyika kwa vizuri sana, ni act ambayo ililenga kuhuisha maisha ya walalahoi, wale tunaita mahasla. Hiyo act ilimweka mwenye shamba katika ramani ya sheria za Kenya kwamba mtu yote, mfadhili yote anayetaka kuchimba aje kwa mwenye shamba wakaelewane. Cha pili, kwamba kuna kamati ambayo inaitwa CDAC, Community Development Agreement Committee. Kitambo ilikuwa kwamba mfadhili anatoa kwa hisani yake anachotaka, analipia watoto fees hapa, anafanya mradi wa maji hapa anavyotaka, mkimkasirisha basi, ama kukiwa hajisikii basi afanye. Lakini that was a very progressive law ambayo iliweka committee in the act. Committee hiyo committee, what it does ni kuwa na agreement na yule mwekezaji, na ikishafanya agreement na yule mwekezaji, kuna percentage fulani inaenda kwa committee, and that one is a legal committee. You can take somebody to court for that. Committee ya CDAC Kishushe imedharauliwa zaidi ya ranch. Sisi wenye shamba, wananchi walala hoi wamedharauliwa, wakafikishwa mwisho, wamekanyagwa kanyagwa, manake amefuatwa na watu wa CDAC na hakuna jibu. Akiandikiwa barua hata ikienda wapi hajali, wala hajatoa mradi hata mmoja. Niseme hivi kwamba sisi tulianza vizuri, lakini hajakuwa na mwanzo wowote na CDAC, ambao ni kutotii sheria ya Kenya. Mgeni anakuja Kenya, anakuja kudharau Wakenya na kutotii sheria ya Kenya. Tunataka Wakenya wenye dhamira njema kuinukia jambo hili katika maofisi yao, na naamini we have a government that can take responsibility. I believe our government inalenga mwananchi wa kawaida, inalenga wale watu walio katika hali ya chini zaidi kuwasaidia. Hiyo committee ililengwa katika sheria iweze kusaidia mwananchi wa kawaida. Fedha zisitoke, zisiingie kwa mwenye shamba, lakini zije direct through the committee, zije kwa ile committee ya CDAC, alafu mwananchi mwenyewe aamue ni kitu gani anachotaka, ni maji anayotaka, ni fees anayotaka, ni kitu gani, ni barabara anataka ichimbwe, afanye na fedha ambazo zimetoka kwa mfadhili moja kwa moja.
Nawe Dunga, pia tueleze kuhusiana na hii ranch, wanachama wake wametoka wapi na wapi, ili tuweze kuendelea.
Kwa majina ninaitwa Palad Ndungwa, ninatoka Mwanda. Mimi ambapo nimewakilisha watu wa Mwanda, ambapo sasa ile ranch ni ya watu, ni ya location saba katika division yetu hii ya Wundanyi, na ndio nikawakilisha hapa.
Na tofauti zenu zilipoibuka, bwana chairman, mliweza kumpatia warnings zozote?
Nitasema hivi kwamba mbeleni vile ilivyosemekana kulikuwa na investor mwingine ambao alitudharau 100%. Hakuna kitu alipatia ranch siku moja, na tungemuita angetutusi tu. Lakini aliondoka. Tukapata huyu na tulianza vizuri naye, na kulikuwa na malipo aina kadhaa, siwezi kuyazungumzia in a particular manner kwa sababu kuna non-disclosure clause katika agreement yetu, lakini tulianza vizuri, tulianza vizuri. Kuna four types, mainly kuna four payments alikuwa akitufanyie. Moja akawa na service vizuri. Alivyo fail 2019, from 2017 alivyoendelea kufail mpaka 2019, tukampatia first warning. Akaendelea, akaignore barua yetu, hakushughulika, akaweka dharau na kiburi kingi. Tukampatia second warning ya 30 days. Ya kwanza ilikuwa 60 days, ya pili ikawa 30 days. Akaziignore zote, alafu tukamuondoa, tuka withdraw consent yetu, ndio akaenda. Sasa kwa sasa hana consent ya landowner because we withdrew it. Alafu akaenda kotini to withdraw consent February 2020. Tulivyo withdraw alienda kotini. Kotini ikamregesha, manake aliomba koti imsikize through a court order, akaregeshwa kwamba abakie hapo mpaka asikizwe ndo iamuliwe. Katika kule kusikizwa sasa anafanya kazi, na najua kwa ukweli kwamba kutoka mwaka huu mwezi wa 3, ile license alikuwa akitumia ambayo ilikuwa si halisi, Si ya sawa. Alikuwa akitumia license lakini ili expire mwezi wa March mwaka huu.
Mwanachama mwingine pengine hakuna lolote la kuongeza kuhusiana na hili japo kwa kifupi?
Wale wenzangu huwa uniambia tangu wameingia huyu investor tumemfaidi nini? Kwa miradi pia, biashara pia, na pia kwa kuna wengine wamejifundisha kushona. Tulikuwa tunangoja kama vile wenzangu walikuwa nasema, ile ambayo miradi yote tungelikuwa tunachagua yetu ambayo ya kutufanya kama sisi walemavu tuifaidi. So that hatujawahi kufaidi kitu kama hicho.
Lakini kuna watu ambao wanawatumia kuwapatia kitu, alafu mambo yanaenda vile anavyotaka yeye. Tumefikia kwamba ni lazima tufanye maandamano. Yaani tumechoka. Tumechoka na kudharauliwa, maana hata serikali yenyewe inafanya mambo ya aibu kwa kuto, yani mtu ataoperate vipi bila license? Serikali itapataje mapato yake bila kulipiwa licenses katika shughuli zinazoendelea hapa? Hilo ni kero, hiyo ni kero, na hii inastahili ichunguzwe kwa makini sana.
Mkataba wenu wa pesa kati yenu na mwekezaji ilikuwaje? Na kama alivunja mkataba alikuwa ametoa pesa miaka mingapi mpaka alipovunja mkataba na kuendelea kuchimba bila kuwalipa pesa zenu? Na sasa hivi pengine mnadai pesa ngapi? Kwa sababu mnapolalamika lazima muwe na kiwango cha pesa ambazo mnadai.
Katika mkataba wetu, sipendi kuficha hilo, kulikuwa na sehemu fulani ya fedha ambayo alikuwa ametupatia, tulikuwa tumeweka katika mkataba wa kutengeneza projects. Hizo fedha alizitupatia mara mbili peke yake, kwa kutumia nguvu nyingi, kwa vitisho vingi. Na alivyotoa mwaka wa 2018 na 2019 akawacha, na sasa hashughuliki tena. Fedha tunayosema tunayodai kimsingi kabisa ni zaidi ya milioni 150 kufikia sasa, zaidi ya milioni 150.
Naam, asanteni sana kamati ya Kishushe Ranch kwa kuja studio zetu siku ya leo na kuweza kutupatia mwangaza kuhusiana na mvuto ama mvutano wa hapa na pale kati yenu na mwekezaji anayechimba madini ya iron ore katika ardhi yenu. Hadi siku nyingine ambapo tunawatafutia huyo mwekezaji tuweze kumleta hapa, angalau aweze pia kutupatia upande wake wa hadithi, atueleze ni kweli walikosana na kamati hino, na kama walikosana kwa sababu gani, na pengine tuendako kuna matumaini ya kamati hii kuendesha, na pengine tuendapo tujue suala hili litamalizwa vipi. Kutoka Rangile TV sina la ziada, na watakia kila la heri chairman na wenzako. Asanteni na Mungu awabariki. Wewe mtazamaji, kama huja subscribe na kuomba usubscribe tafadhali, bofya kitufe cha subscribe hapo chini na utaendelea kubarikiwa. Tukiweka video pia utakuwa wa kwanza kuendelea kupata video hiyo. Na hadi wakati mwingine, sina la ziada, nawatakia kila la heri na mwaka mpya wenye mafanikio. Asanteni.